Ndugu zangu wa Kivu, niko napenda niwaambie na kuwaonyesha jinsi gani bainfiltrés jinsi wako wanashikwa. Yaani Kongo sasa hivi hakuna mzaa. Ukileta mzaa unawekwa ndani. Na sasa naomba wananchi wetu wawe kama vile pia ni wanajeshi. Ukiona mtu mwenye umfahamu na una mashaka naye, pigia simu jeshi au fika kwenye kaya jeshi, waambie bwana, pale nafasi fulani au polisi yoyote pale kuna shida, kwa sababu sasa hivi kuna fujo ambazo zilikuwa zimeshakuwa organisées zifanyike, lakini kwa sababu raia wako macho, wanasignale jeshi, jeshi linakuja kufanya enquête, wanakuja kujikuta kwamba ni jeshi ambalo linajificha, ambalo linajisema kwamba ni wananchi tu kawaida, lakini kumbe ni majambazi ambao wanakuja kudestabiliser nchi yetu. Naona, ngoja nina video moja hapa ambayo inaonyesha kila kitu. Yaani mambo inakuwa ni mambo makubwa sana, kwamba ukisema utakuwa umesaidia nchi. Kwa hiyo ndugu yangu, uwe tayari kutoa habari yoyote ile ya kusaidia nchi. Sasa hapa kuna video ambayo nataka niwaonyeshe.
Deux femmes et une fillette, sept hommes. Sept hommes, deux femmes et une fillette. Sept hommes, deux, sept hommes, deux femmes et une fillette, soit un total de 10 personnes, des suspects transférés ce mardi 20 septembre 2022 de la prison du Cinquantenaire de Bandundu vers Kinshasa pour des raisons d'enquête. Ici est de préciser que 7 de ces personnes interpellées par le patrouilleur de FARDC à 15 km du camp Bankou, une localité du territoire de Kwamouth, dans le Maï-Ndombe, ces suspects, disais-je, seraient impliqués ou suspectés d'avoir participé à des actes déplorés dans le Maï-Ndombe ces derniers temps, à savoir coups et blessures volontaires, meurtres, incendie des maisons et autres. Deux de ces suspects étaient interpellés par les patrouilleurs de la police garnison de Bandundu, dont l'un sur la route menant vers Dima et l'autre sur la route menant vers Bagata pour ceux qui connaissent le coin. Deux hélicoptères dont l'arrivée non habituelle à Bandundu a créé une petite panique au sein de la population. Ces engins viennent d'assurer le transfert sous une bonne escorte de ces suspects vers la capitale Kinshasa, où la lumière devra être faite sur leur participation ou pas à ces mouvements.
Kama unavyoona ndugu zangu ni kwamba Kagame, Museveni na Kanambe Kabila walikuwa wanaanza kuandaa fujo nyingine Bandundu, ambako waliandaa tribu mbili ziwe zinapigana, zianze vita. Walikuwa wameshachukua upande mmoja, wakawapa mabunduki, mavifaa vya kijeshi, na kukaja watu ambao hawajulikani kama hao watu 10 ambao walishikwa Bandundu, ili fujo ianze kuwe problem, kuwe shida kama vile Sud Kivu na Nord Kivu. Lakini wananchi wako macho kama nilivyowaambia, na jeshi liko macho, wameshawashika. Unaona? Kwa hiyo wananchi pia ni jeshi. Pia wananchi wanalinda nchi yao. Kwa hiyo sisi Wakongomani tukiendelea hivi tunaendelea vizuri. Kwa hiyo ni kidogo ambayo nilikuwa nawapa tu kwamba ukiwa unasema kitu ambacho unaona kina mashaka, utakuwa unasaidia. Hata kama mtu hana shida, lakini kufanywe uchunguzi sio vibaya. Kwa hiyo tunaencourager hawa wananchi wa frères wetu ambao walifanya mambo kama haya, nasema courage, muendelee hivyo na hivyo ndio tutalinda nchi. Kuna mambo Bandundu ambayo yalikuwa yanaandaliwa ya fujo fujo huku na huku na huku, lakini serikali iliwahi mapema Na ikaandaa vitu vyote ikawa vizuri. Kwa hiyo pamoja na Mungu tu tutashinda vita hii. Asante.